Tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Juzi kwa mara ya kwanza alikaa, viungo vyake vyote vimeshaungwa, japo vitahitaji miezi kadhaa kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa. Sasa anatembea kwenye wheelchair. Na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua, kwa sababu baada ya kuwekwa kwenye wheelchair alitembezwa katika bustani za hospitali ya Nairobi, akaliona jua kwa mara ya kwanza akiwa kwenye wheelchair. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana madaktari katika ngazi zote, kwanza wale waliofanya kazi katika awamu ya kwanza kwa maana ya Dodoma Hospital, waliowezesha kuokoa maisha yake katika hatua ya kwanza. Ilikuwa jopo la madaktari wengi kwa kweli ile siku ya kwanza ya tukio. Aidha tunashukuru jopo la madaktari wa Nairobi, Kenya, ambao walifika 12 hatimaye katika kumhudumia sehemu mbalimbali za mwili wake, ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana katika mazingira magumu kuokoa maisha ya kamanda wetu. Na hospitali ya Nairobi imefikisha awamu ya pili ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Awamu ya kwanza ilikuwa Dodoma ambako kulikuwa kuna kazi ya uokozi. Awamu ya pili imefanyika Nairobi ambako ilikuwa ni kazi ya uokozi na kazi ya kutibu. Najua madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunavyozungumza, baada ya wiki moja, na kwa kadiri madaktari watakavyoshauri, lakini kwa hali ya sasa na makubaliano ya sasa ni katika kipindi cha wiki moja Mheshimiwa Lissu atamaliza awamu ya pili ya matibabu yake ya Nairobi, na kusudio ni kumpeleka kwenye awamu ya tatu ya matibabu ambayo itafanyika nje ya Nairobi. Kwa sababu za kiusalama, katika hatua ya sasa hatutaeleza anakwenda wapi, lakini itoshe tu kuambia kwamba ataanza awamu ya tatu na ya muda mrefu ya matibabu katika hatua inayoitwa rehabilitation, mambo ya physiotherapy, mazoezi na nini, na kuendelea kutibu majeraha yake. Kwa hiyo atakakokwenda kutibiwa hilo litatangazwa kwa wakati mwafaka, lakini itoshe tu kusema katika kipindi kifupi kijacho kabla ya mwisho wa mwezi, ni matumaini yetu kwamba Mheshimiwa Lissu ataweza kuruhusiwa kutoka hospitali ya Nairobi kwenda kuendelea na matibabu mengine ya awamu ya tatu nchi nyingine, sio Tanzania, na sio jirani, ila kwa sababu za kiusalama kama nilivyowaambia, katika hatua ya sasa tunaomba nisilizungumze hilo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya mgonjwa. Kama kawaida, najua vyombo vya habari vimespeculate, watu wameandika, kwa sababu kuna hiyo kiu. Mtusamehe sana kwamba hatukufanya makusudi, ila tuliamini katika kumshughulikia mgonjwa kuliko kuhabarisha umma, na umma wakati mwafaka tutawapa taarifa za kina za kiuhakika kama ambavyo nawapa.